Habari ndugu mtazamaji wa channel ya Anycom. Karibu tena katika video yangu mpya, na siku ya leo nina video mpya ambayo inaonyesha the best video and audio player, yani application bora ambayo inaweza kuplay aina zote za video na audio zote. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tutakiwa tuinstall hiyo app ambayo tunaenda kutumia katika kucheza video zetu mbalimbali na audio. App yenyewe inaitwa VLC na inapatikana Play Store. Fuatana na mimi hadi kuona app hii. Okay, kitu cha kwanza tutaenda Play Store. Play Store tutaifungua ili tuweze tutafuta. Okay, ukiingia Play Store utaandika VLC for Android. Ukishaandika hivyo utatafuta, ukitafuta application ya kwanza itakayotokea unatakiwa kufungua hiyo, ilikuwa VLC for Android. Kwa hiyo mimi nisha install tayari hii VLC for Android. Unazosoma maelezo, ina maelezo mbalimbali. Hii hapa unaonyeshwa jinsi gani inatumika, kwamba ina play DVDs, VLC, MP4, AVI, MOV, OG, FLAC, TS, M2 TCS, Wave na AC, kwamba inacheza video mbalimbali na pia ina uwezo wa kucheza na audio mbalimbali. Kwa hiyo tunapofungua application yetu ya VLC for Android, tunapoifungua, twende sasa tukaifungue. Tunaifungua, unavyoifungua tunaletwa moja kwa moja katika application yetu. Application kwanza ina vipengele mbalimbali. Tunavyoifungua kabisa, ukiwa usha install, unavyofungua inakuwa iko na vipengele mbalimbali. Iko na video, sehemu ya video ambapo utakuwa unaona video zako. Hizi ni video zangu ambazo zipo katika simu yangu ya Android. Mimi natumia VTN. Kwa hiyo hizi ni baadhi za video zangu ambazo ninazo. Mfano hii hapa. Okay, video zimepangwa kwa mafungu. Mfano mimi kwa hapa naambiwa go. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ambavyo hii video ina play video hii VLC. Tunavyorudi upande wa pili tena kuna sehemu ya audio. Nimekuambia kwamba hii iko na uwezo wa kucheza audio za aina yoyote. Katika hii sehemu ya audio iko imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Ipo sehemu pia ya kusearch. Kama una wimbo unaokumbuka uko katika simu yako, unaingiza hapa, unautafuta na unaoplay. Pia kuna sehemu imeandikwa artist. Artist kwa hiyo ni jinsi nyimbo zilivyopangwa. Mfano kama hapa kuna nyimbo ambazo unknown artist, kuna Black Ant, kuna Jason Shaw. Hawa ni artist, kama vile artist yani wasanii. Kwa hiyo kama mfano una nyimbo za Diamond utazikuta hapa. Kama una nyimbo za Alikiba utazikuta hapa. Kama una nyimbo za JD utazikuta hapa. Pia tunakuja katika albums. Albums pia kuna unknown album, kuna Audionautix, Acoustics, alafu kuna Free Beat Cell. Okay, zote hizi ni album. Pia unakuja sehemu nyingine unakuta kuna songs. Kwa hiyo hapa ni unakuta nyimbo zote zimeorodheshwa hapa, ambazo ni audio zote ziko zimeorodheshwa hapa. Umeona? Na unaweza ukaplay. Unaweza ukaplay video yako hapa. Unaplay.
Hiyo ni jinsi ambavyo hii hapa kwenye audio inaonyesha. Pia kuna sehemu imeandikwa jazz. Jazz. Jazz hapa wameandika kwamba katika makundi mbalimbali, labda hip hop, bongo flava, aina mbalimbali za music. Kwa hiyo pia kuna playlist. Playlist hapa ni nyimbo ambazo umezichagua wewe, umezipanga na ukaziweka kwenye playlist. Yaani nyimbo ambazo utakuwa unazipenda sana kuziplay, utaziweka hapa. Kwa hiyo tunavyorudi tena upande wa pili, tutakuja sehemu imeandikwa directories, kuna sehemu nyingine imeandikwa local network, kuna sehemu imeandikwa OpenML, kuna history, kuna preferences na about, kwamba about hapa itakuwa kuhusu hii VLC. Itakuwa hapa tuna copyright na vitu vinginevyo na license. Kwa hiyo hii ndiyo VLC. Unaweza ukainstall katika Play Store na ukaweza kuenjoy kwamba inaweza kucheza video za aina zote, audio za aina zote, na utaipenda hakika. Asante sana, naendelea kutazama chaneli yangu ya YouTube ya Anycom kwa video nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na usisahau kulike. Asante.